Sera ya mitaala mipya ya elimu inatarajiwa kuanza kutekelezwa Januari 2024 kama mapendekezo yaliyopo hayatabadilishwa, ambapo miongoni mwa mapendekezo hayo ni mkondo wa mafunzo ya amali ambayo yatamsaidia mhitimu kujiajiri au kuajiriwa. Kauli hiyo imetolewa leo Oktoba 10 mwaka 2023 jijini Dodoma na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda katika mkutano wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wamiliki wa shule zisizo za serikali wenye lengo la kusikiliza, kufahamu na kutatua changamoto zilizomo kwa kushirikiana na kutoka na azimio moja.
Ufundi na ufundi stadi. Kwa mkondo mmoja utakuwa ni mafunzo ya amali. Watakaomaliza form 4 kwenye mkondo wa mafunzo ya amali watapata vyeti hivi vya NACTVET na cha form 4. Na akimaliza pale, kama amechukua kilimo, atakuwa sawa, karibia sawa kabisa na mtu aliyeenda kusomea kilimo ambao sasa hivi wanasoma. Atamaliza masomo yake, kwa sababu masomo ya darasani yatakuwa machache, itakuwa more practical training, anaweza kwenda kuajiriwa, anaweza kajiajiri mwenyewe. Atakayesomea motor mechanics, akitoka pale ni fundi magari. Electric wiring atakuwa tayari kamili. Aina fulani wa Askofu Don Bosco, aina fulani ile ya Don Bosco elimu inayotolewa kule, aina ile ndio ambayo inakuwa compacted, inakuwa ya sekondari kwa mafunzo ya amali. Darasani masomo machache, kuna mafunzo takriban choice ya masomo 60, ukienda kwenye tovuti utayaona. Atakuwa anachukua masomo yale ambayo sasa hivi NACTVET inatoa, atapata cheti cha NACTVET na form 4. Na anaenda kwenye mkondo huo, akitaka kwenda high school atasoma miaka 3. Anatoka na diploma na cheti cha form 6. Kama ilivyokuwa zamani Mkwawa, ukienda kusoma unasoma miaka 3, unatoka na diploma ya ualimu na cheti chako cha form 6. Kwa hiyo anayetoka kule anakuwa amekamilika tayari, anaweza kaajiriwa na diploma, lakini anaweza kaendelea university, akasoma university ya mafunzo ya amali au akachopeka kaenda mafunzo ya elimu jumla. Mkondo mwingine ni wa elimu jumla ambayo ndio more or less tunaotoa sasa hivi. Unakwenda nao sasa miaka 4, baada ya pale unaenda miaka 2, afu unaenda miaka 3 plus. Na huku nako kutakuwa walao na choice ya somo la amali. Na kila mkondo utakuwa na michepuo. Kwa mfano ukienda mkondo wa mafunzo ya amali kuna michepuo takriban 60. Alafu wanaoenda kwenye elimu jumla kuna michepuo vile vile. Kwenye mafunzo ya amali kuna shule za michezo, kwa shule za kilimo. Kwa mfano tulikuwa na Kilosa, Kibiti, Ruvu. Hizi shule zilijengwa na Mcuba za kilimo, tutazirudisha ziwe katika mkondo wa mafunzo ya amali kilimo. Shule za mafunzo ya amali ufundi ziko kwa mfano Tanga Tech, Moshi Tech, Ifunda, Bwiru, ziko shule takriban 9 na tutaziongeza nyingine zaidi. Na tutapenda hata leo tukiongea hapa kwa encourage na tutawapa roadmap kwa wale ambao wanawekeza kwenye sekta binafsi wanataka kwenda kwenye mafunzo ya amali. Tushikane mkono, tunawahitaji sana sana sana, wengi mwekeze katika huo mkondo wa mafunzo ya amali. Na kwa kweli nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu chini ya uongozi wa rais wetu, tuone tunaweza tukafacilitate vipi ambao mtapenda kuleta mkondo wa mafunzo ya amali kama serikali, ili mtusaidie mkondo uongezeke, kwa sababu tunachojua hatutoweza kuanza kwa kasi sana na mkondo wa mafunzo ya amali, kwa sababu lazima kuwe na uwekezaji. Hatutaki watu wanyanyapae mkondo wa mafunzo ya amali kama tutauanzisha bila kuwekeza vya kutosha. Ukisema ni michezo, lazima kuwe na vitu vyote vinavyohitajika kwenye michezo na walimu wa michezo, ili mtu akienda kusoma kule ajue kweli napata elimu bora. Vinginevyo watu watakimbia upande mwingine. Mafunzo ya amali kilimo, yes, greenhousing, fish farming, kila kitu ufundishwe vizuri, ukitoka pale umekoma, lakini lazima uwekeze. Sasa serikali tutawekeza, na nyinyi ninawaomba na nitawaomba wakati tunahitimisha hapa, muwekeze, na hata tunapozungumza semeni serikali ifanye nini ili nyie muweze kuwekeza, mtufungulie njia nyingine mafunzo ya amali, ama tuanzishe mfumo wa PPP kwa muda ambapo tulete wanafunzi huko, na sielewi, lakini tuko open minded. We need you in this. Kwa hiyo kuna hiyo mikondo miwili. Tunaanza lini? Na mtajisikia watu wakiguna. Naamini tutamaliza mchakato wa approval January tunaanza. Tunaanzaje? Kwa haki kabisa tunaanzaje? Hatupigi kwa mkupuo. Hatutafanya big bang. Ukifanya big bang, hatari yake kwa kweli tuta disrupt education system ya nchi yetu.
Mapendekezo ambayo yanaendelea na yanajadiliwa leo, nadhani yatapita karibuni. Yakipita yalivyo bila modification, yatakuwa hivi: preschool na form 1 wataanza na mitaala mipya, na maandalizi yapo. Tutatrain na kuretrain na kuorient walimu pamoja na walimu wa sekta binafsi. Serikali itakaa nao na kuwapitisha kwenye mitaala hiyo ili tuweze kuanza. Halafu ili tusichelewe sana kuja kufanya transition, tutaingia tena darasa la tatu. Kwa hiyo tutakuwa na darasa la preschool, tutaanza na mitaala mipya. Darasa la kwanza mitaala mipya, darasa la tatu mitaala mipya, form 1 mitaala mipya, form 5 mitaala mipya, alafu elimu ya ualimu mwaka kwanza mitaala mipya. Ikipita kama ilivyo, kwa sababu mapendekezo ambayo naamini sana yatapita, ikipita kama ilivyo. Sasa maana yake nini? Maana ni kwamba kuna maandalizi, kuna vitabu na kila kitu. Sasa concern watu wengi wanasema na vitabu tulivyo navyo, vile vitabu bado ni relevant, kwa sababu vitabu vya ziada na kiada vyote ni muhimu sana, na vitabu vingine vitakuja, na nitawasikiliza mapendekezo yenu tufanyeje ili kuhakikisha kwamba tuna push. Lakini kikubwa ni kuandaa walimu. Lakini sio kwamba mambo yanabadilika sana, sio kwamba elimu ya sayansi inabadilika sana kiasi kwamba mwalimu hawezi kufundisha kabisa, lakini orientation ni muhimu sana. Na maana yake ni nini ya hii kalenda? Maana yake ni kwamba vijana walioko darasa la saba wataendelea na darasa la saba, walioko la sita wataenda mpaka darasa la saba, walioko la tano wataenda mpaka darasa la saba, walioko la nne wataenda mpaka darasa la saba, walioko la tatu ikipita tulivyosema, hao ndio itabidi wakimaliza wanaweza wakamaliza wakiwa darasa la sita, kwa sababu mtaala na twisting itafanyika, watakuwa wamekamilisha elimu ya msingi, lakini sasa itakuwa mandatory, lazima waendelee mpaka form 4 ikipita kama ilivyo. Na sisi na budget resource allocation tumeshaziangalia. Kwa maana hiyo, kama itapita hivyo, ina maana wale walioko la tatu ndio itabidi wasome miaka 10. Sasa hivi watoto wengine wote watasoma mpaka darasa la saba. Walioko darasa la saba wataendelea la sita, wataendelea la saba, la tano wataendelea la saba, la nne wataendelea la saba. Na nikumbuke tu Baba Askofu ulikuwa unauliza kuhusu kwa nini miaka 6. Ziko shule nyingine hapa, ona, sijui kama wamekuja, ambao wanasoma miaka 6. Hizi International Academy nyingi tu, elimu ya msingi miaka 6 ambazo tunazijua kwa sababu wanafuata international standards. Kwa hiyo kuna practice nyingine ambazo hapa hapa Tanzania zinafanyika, nadhani kwenye Cambridge Education kama sikosei, wanasoma miaka 6 na kadhalika. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na pengine hilo mtapenda tujadili na mtapenda mjue tumejiandaje, na mtapenda kutoa mapendekezo ili transition iwe quite smooth.
Kama ilivyo ada, baada ya mhitimu kupata elimu atahitaji kutumia elimu alionayo kujiajiri au kuajiriwa. Kwa mantiki hiyo, Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu inalo jukumu la kuratibu, kusimamia na kuwezesha. Na kwa kuzingatia hilo, Naibu Waziri wa wizara hiyo, Mheshimiwa Patrobas Katambi, amewasisitiza kushirikiana kuhakikisha kuna kuwa na sera bora inayoendana na misingi ya maadili kwa mustakabali wa taifa na vizazi vijavyo.
Katika masuala ya kiuchumi, iwe masuala ya elimu, lazima kijana aandaliwe vizuri. Kwa kuwa tuna wajibu huo wa msingi, tunao wajibu pia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera bora, lakini pia sheria na utekelezaji mzuri wa majukumu ambayo kimsingi serikali itimize wajibu wake wa kutoa mazingira wezeshi kwa vijana ambao wanazaliwa katika taifa hili, na kwa sehemu kubwa katika sekta ya elimu ndio tuna watu wengi zaidi, na huko ndiko tunakoenda kupata taifa ambalo ni endelevu la generation ambazo zinaandaliwa vizuri ili kuweza kupata, kama ni wafanyabiashara watakuwa bora kwa sababu ya misingi ya elimu ambayo wizara yako inaiandaa, lakini vile vile kama ni viongozi watakuwa viongozi bora sana kwa sababu watakuwa wamejengwa vizuri katika misingi ya elimu. Nikitambua leo muktadha huu na kwa ofisi yetu katika kushughulika na masuala ya makuzi na malezi na kuandaa vijana kwa ajili ya masuala ya uzalendo, wawe na utaifa, lakini pia maadili mema na kujenga uadilifu katika taifa letu, basi pia tunao wajibu wa pili ambao ni kuhakikisha kwanza vijana tunawatambua, lakini pili kuwasikiliza na kuwahudumia, na tatu kuwasaidia kuwa na mitazamo chanya.
Ili mitazamo chanya dhidi ya wao wenyewe binafsi, familia zao, lakini pia jamii, na kujua wajibu mkubwa walio nao. Lakini tatu ni kuhakikisha kuwa na mtazamo chanya, wawe na ndoto, shabaha, malengo, makusudio au matamanio. Wanataka kufanya kazi gani au kutoa mchango gani kwa taifa letu. Na nne ni kutengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni yale yaliyo kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 8 lakini pia ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba itatengeneza mazingira wezeshi kwa kila mmoja, hasa kwenye eneo mbali na mambo mengine ya kiuchumi, lakini kutengeneza mazingira ya kuwasaidia Watanzania wajipatie elimu na kutengeneza mazingira ya miundombinu, lakini pia mchango mkubwa katika mipango, mikakati, sera na sheria, ili kurahisisha kutengeneza mazingira ya Watanzania kujipatia elimu mpaka mwisho wa upeo au ukomo wa upeo wao. Ni wajibu wa kikatiba. Masuala ya majadiliano kazini, tunazo sheria ambazo zinahusika kwenye shule zetu. Huku mnafanya kazi nzuri sana, mmekuwa mkitoa mchango mkubwa, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayo heshima kubwa sana kwenu na anapongeza kazi kubwa ambayo mnaifanya na mchango wenu mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Waziri akaona umuhimu wa kuja kuwasikiliza, sio kuwaambia nyinyi, lakini zaidi amesema yeye atawasikiliza. Na wakati ninafika hapa akasema ukweli, kazi kubwa ninayoifanya leo ni kusikiliza changamoto. Kabla hujatoa maagizo au maelekezo au miongozo, sikiliza watu wana changamoto gani kwanza. Mpigieni makofi sana Mheshimiwa Waziri. Niwaambie ndugu zangu, tunazo sheria ambazo nyinyi mnashughulika nazo. Tunazo sera zinazohusiana na kazi, tunazo sheria zinazohusiana na kazi, tunayo sheria ya ajira na mahusiano kazini, tunayo sheria ya taasisi za kazi. Hizi sheria zinahitaji kwamba huko kwenye maeneo yetu tuna walimu tunaowaajiri, lakini pia tuna wafanyakazi mbalimbali tunaowaajiri. Sasa moja ya changamoto ambayo tumeibaini kama serikali ni kwamba kumekuwa wakati mwingine kuna migogoro ya kikazi kwenye maeneo yenu, labda changamoto za mahusiano, ambapo sheria yetu inasema ni sheria ya ajira na mahusiano kazini. Lile neno mahusiano ni la muhimu sana. Lisipokuwepo, shule yako itayumba tu, kwa sababu utajikuta una migogoro mingi sana kwenye mahakama kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano yaliyo mema, yaliyosimamiwa kimisingi na kwa utaratibu wa sheria. Lakini pia kunazo ambazo ni statutory obligation, sheria zinazohusiana na masuala ya hifadhi ya jamii, upelekaji wa fedha au michango kwenye hifadhi ya jamii. Nao ni eneo jingine ambalo limekuwa mara nyingi wakuu wa shule na wamiliki limekuwa likiwasumbua sana katika kuhakikisha kwamba tunaliondoa jambo hili. Ndiyo maana ya kikao hiki kuweza kusikilizwa kwenye maeneo mbalimbali kwamba fedha hizi tunazo sheria na ni takwa na tunatutaka sisi tuweze kuwasilisha michango hii katika malipo.
Hata hivyo, mkutano huo unaenda sambamba na kauli mbiu isemayo ushirikishwaji wa wadau kwa elimu bora. Langu jina Debora Munisi. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.